Breaking news. Young Africans usiku huu majira ya saa 6 usiku wameweza kumtambulisha fullback ya mpira, wenyewe wanasema kwamba maji yake ni upupu mtupu. Ni fullback kutoka FC Eloi Lupopo ya kutoka Congo, ni Chadrack Boka ambaye wamemtambulisha leo Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wanasema beki huyu bwana ana umri wa miaka 24 ambaye amezaliwa Kinshasa nchini DR Congo, na anakwenda huyu bwana kuimarisha eneo la ulinzi ambapo anaenda kuungana na Nixon Clement Kibabage. Na huyu bwana ana sifa ya kumwaga maji kama nyasi zilizorushwa na kwanja. Na sasa Kibabage anakwenda kupata ule ushindani kutoka Congo mara baada ya Joyce Lomalisa, waziri wa maji. Sasa wameleta waziri mwingine katika idara ile ile ya maji. Huyu ni Chadrack Boka ambaye amesaini mkataba akitokea kule FC Eloi Lupopo. Wenyewe wanasema chuma. Huyu ni chuma kweli kweli. Na wapo ambao wanasema kwamba kwa sajili hizi ambazo Young Africans wamefanya, basi kuna watu hawatoleta timu uwanjani, na wanasema hatuji, hatuji, hatuji. Na ikumbukwe kama nilivyotangulia kusema, beki huyu ana umri wa miaka 24 na amekuwa akitumikia timu ya taifa ya DRC Congo, ambapo alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walijumuishwa kwenye kikosi ambacho kilishiriki michuano ya CHAN ambayo ilifanyika mwaka 2002, ambapo bwana huyu mchezaji Chadrack Boka alifanikiwa kucheza katika michezo yote mitatu hatua ya makundi na alikuwa anaanza mwanzo mwisho. Na tunaweza kusema Young Africans sasa wamepata mchezaji haswa kulingana na umri ambao alionao, miaka 24, bado mdogo, lakini mahitaji pia Young Africans kucheza michuano ya kimataifa katika viwango vya juu zaidi kama ambavyo walifanya msimu uliopita, wakiishia hatua ya robo fainali ambapo walitolewa na Mamelodi Sundowns. Na ikumbukwe pia Young Africans bado wapo katika marekebisho ya kikosi chao, ambapo wao wanatizamia kuwa ni marekebisho madogo, lakini bado wanaendelea kushusha mashine, huku watani zao Simba Sports nao pia wakiendelea kushusha mashine. Na sasa ni bato la wachezaji hawa wa Simba pamoja na Young Africans ambao wamesajiliwa msimu huu. Tusubiri nyakati ndio zitakwenda kuamua, na wao wanasema muda ndio rafiki wa kweli kuhusiana na sajili hizi ambazo zinaendelea kufanyika ndani ya vikosi hivi vya Simba na Yanga. Na ikumbukwe Karaboue Chamou naye ametambulishwa kwa upande wa Simba Sports. Huu ni beki pia wakati ambaye anatokea Racing Abidjan ya kule Ivory Coast. Sasa ni nizamu ya kusubiri sasa tuone mambo yatakwenda kama jinsi ambavyo wao wamepanga, ama tusubiri ndondokera itakapoangukia ndo hapo hapo. Wakati mwingine usahau kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha unagonga alama ya kengele ili.